Wakasema kila goli moja milioni 5. Bosi akawaambia nataka nitembee na mimi humo humo. Umeelewa bwana? Sitasema kiasi alichosema kwa goli moja. Lakini leo hawa wachezaji walipanga kuwapiga goli 10 kabisa. Yaani ilikuwa dhamira ya dhati hawa wapigwe 10. Lakini Mwenyezi Mungu amewaokoa hawa, zimeishia 6. Bahati mbaya waliowapata nyingine hawa wa Ethiopia. Wamefungwa magoli ya nusu fainali kwenye hatua ya awali. Hiyo bahati mbaya nyingine. Goli kama la Chama halifungwi kwenye hatua hizi.
Kabisa.
Linafungwa kwenye nusu fainali.
Kabisa.
Na Chama leo amelifunga makususi kwa sababu ya hawa wanaoitwa wachambuzi na vimdomo mdomo kwamba Yanga huwa hawawezi kukanda watu goli nyingi.
Chambue vizuri
Sasa amewapa topic ya wiki nzima. Wachambue pasi, wachambue chenga, wachambue finishing. Yaani hiyo ni kazi Chama kawapa wachambuzi. Kabla hawajakaa sawa, Shadrack Boka, Mayday, Mayday.
Yule anafunga turbo.
Ameweka rekodi barani Afrika leo. Amepiga cross 17 kwenye mechi moja. Hakujawahi kutokea mchezaji yeyote Afrika.
Piga makofi.
Kapiga cross 17 kwa mechi.
Makofi kwa Boka wewe.
Hiyo ni rekodi ya Boka. Sasa kuna rekodi nyingine ameweka Clatous Chota Chama. Hapa leo ni mwendo wa rekodi. Na huwezi kuwa msemaji wewe huna vitu kichwani. Vitu vipo tunavitoa.
Madini.
Rekodi ya kwanza nimewapa ya Boka, ya pili ametengeneza Clatous Chota Chama. Amefunga goli lake la 21 leo hii kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu ameanza kucheza mpira. Nikiwa natoa data mtulie. Sije kesho mkaenda kuandika tofauti. Sawa bwana? Haya mambo hata Google hayapo, yapo humu. Kwa mtulie mpate faida. Goli 21 akafunga leo ligi ya toka amezaliwa akicheza michuano ya ligi ya mabingwa, goli lake la 21.
Moja.
Sasa goli hili limemfanya amekuwa mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League kwenye nafasi ya 5.
Clatous.
Rekodi haiko hapo. Wachezaji wanne wa juu waliomzidi Chama wote sasa hivi wameshastaafu. Kuna ambao wanafanya biashara ya bamia, kuna ambao yes, kina Mputu wao wanalima maparachichi huko, kuna ambao wameingia kwenye biashara ya unga huko, wanapika pika nini huko.
Teza.
Mchezaji aliyekuwa active player, yani mchezaji anayecheza barani hili Afrika, yani kuanzia hapa Zanzibar kwenda Mwanza, kwenda wapi, kwenda Guinea, kwenda Cote d'Ivoire, kwenda sijui Misri, mchezaji anayecheza mpira namba 1 mwenye magoli mengi ni Clatous Chota Chama. Makofi mengi kwa Chama.
Chama, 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 Chama,
Na leo Chama ametoa rekodi nyingine kwamba kuna watu walifikiri Chama ameshazeeka, kumbe uhalisia wao ndo akili zao zimezeeka. Akili zao zimefika mwisho wa kuona vitu vizuri. Chama amethibitisha kwamba alivyokuja Yanga ni kama inavyokuwa Ethiopia. Kule tulikwenda mwaka 2017. Kule mwaka mpya Ethiopia ilikuwa 2017. Wale walicheza mechi na Yanga 2017. Walivyokuja huku wamekutana na Yanga 2024. Ndio hii ambayo Chama ameweka rekodi yake leo. Sasa huo ni upande wa Chama. Tunakuja upande wa Gamondi. Meza mimi mate waandishi.
Bwana leo data.
Hapa data tu. Mwaka jana tumefuzu hatua ya makundi.
Natoka kichwani.
Hatua ya makundi tumefuzu tukifunga magoli 10. Tukimpiga 5 Asas mechi ya kwanza, mechi ya pili goli 2. Tukamfunga El Merreikh goli 2 away, tukashinda 1 nyumbani, tukaenda group. Goli ngapi? Tukaconcede goli hili la penalty kama mnakumbuka. Mwaka huu tumefuzu hatua ya makundi kwa goli 17 na hatujaruhusu goli hata moja. Sio goli tu, hata offside. Na sio offside, hata shot on target hatujapigiwa kwenye mechi 4. Sio, mnanielewa? Ikiwa mnaenda kuichambua Yanga, msichambue Yanga kama mnachambua sio makilikili. Mnachambua moja ya timu kubwa kwelikweli barani Afrika. Tumefuzu, hatujapigiwa hata shuti langoni. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hakuna timu Afrika sasa hivi kwenye Champions League iliyofuzu kwenda hatua hii kwa goli 17. Kama ipo na shilingi 300,000 hapo, mwandishi anitajie mmoja, timu gani? Ipo? Haipo. Yanga peke yake ndio tumekwenda hatua ya makundi na goli 10 na makofi kwa Gamondi.
Leta kocha wako. Leta kocha wako. Ukiona Gamondi rekodi zake kaongezewa za uongo, leta kocha wako.
Leta kocha wako.
Sasa tumekwenda hatua ya makundi, na hapa naomba wanayanga tupige magoti tufanye dua.
Dua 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 dua
Dua muhimu. Tuombee kwa Kiarabu, Mwenyezi Mungu atuletee Mamelodi kwenye makundi.
Allahumma ja'alna fi Mamelodi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi fi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Tutakufa naye.
Amen.
Tutazikana naye.
Amen.
Ee Mungu tuletee Mamelodi Sundowns.
Amen. Basi tuinukeni. Watakufa. Watakufa. Mwaka jana wakati tunapangwa draw ya makundi tulikuwa tukisikia jina Mamelodi tunajificha ficha hivi tumkwepe kwepe. Mwaka huu tunatangaza hapa hadharani, kama kuna timu tunaitamani hatua ya makundi ni Mamelodi Sundowns. Kama CAF kanuni zitaruhusu tucheze naye mechi mbili afu mtu afuzu robo finali. Yaani asiwe kundi letu asiongezwe mtu mwingine, twende wawili tu sisi na yeye mechi nne. Nne kwao nne kwetu. Alafu tukubaliane naye anakwenda hatua ya robo finali. Nani anazungumza Kisauzi hapa? Hamna. Tungepeleka ujumbe wa Kisauzi pengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi. Ndio hiyo hiyo.
Kunja ni mfeto
makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad yule ni kibonde wetu Tutakuja kumuonea.
kabisa.
Tunamtaka kashafuzu na tapewa kundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Achezeshe achezeshe na Mungu amjalie. Ta ta ta. Mamelodi Yanga. Basi. Al Ahly mwache. Huyu tunamtaka Mamelodi Sundowns.
Kama tutapata ta kupeleka salamu zetu kwa Real, nataka tukubalie.
Yeah.
Kiwango chetu mimi ni Real.
Ameomba bwana. Kama itawezekana pia Madrid watupe nafasi ya kucheza nao Club World Cup.
Club World Cup.
Na tunapoenda huko tunapoenda. Lete swali la pili.
Chama lile vipi lile?
Nimekwambia goli la Chama ni mjadala kwenye vipindi vya uchambuzi wiki nzima. Jumatatu, Jumanne wanajadili pass aliyopewa. Jumatano, Alhamis wanajadili chenga aliyopiga. Ijumaa, Jumamosi finishing. Wiki nzima wachambuzi watakuwa na kazi hiyo. Na Chama kafunga hili goli kwa sababu ya hao wachambuzi. Tukipiga mtu goli moja tunasemwa kwamba Yanga hatuna uwezo. Tukipiga mtu sita tunasemwa tena kwamba tunaonea watoto. Tufanyeje?